Toka, ni wewe umemwambia.
Sikiza, nimekuja naye akiwa mzuri.
Si wewe umemwambia tunawaga na
Nimepata akiwa mzuri.
Sasa ni mambo gani
Si nimekuja naye akiwa sawa.
Sasa ni mambo gani hii sasa?
Nimekuja naye.
Niachilie.
Goja go.
Niachilie.
Achana na mama, si umempiga.
Si ni mama yangu, toka hapa.
Si umempiga.
Achana mama.
Endi amka.
Si umempiga.
Sasa ona.
Sasa ni mambo gani umeleta?
Sasa una mambo yenye unaletea mama.
Tumwekelee kwa kiti dadi. Sasa ona, na mama ametoka hospitali juzi. Wewe na mtu huyo wa kamera mmekuja huku. Sasa mnataka kufanya nini?
Hello guys, welcome back to Senior Dave Show. Kama kawaida watu wangu tuliagree na tukasema kazi ni kuchapa daily service, eh? Hakuna kulala, ila inakuwa ni kazi ni mchana na jioni, eh? Yeah. So guys, mi nikiangalia nimekuja mtaa fulani, mimi sijui nitasema nini, but nasema God is there for us all, na pia na hope everything will be well, eh? Najua kila kitu guys, maybe we kuna venye unataka tupange hii story ya Mama Charity, lakini sometimes unapata haijaenda venye tunataka. Then guys, I'm very glad. Sijui hata nitawapea nini. Sijui ama niwachijie buzi ama niwachijie ng'ombe. Mimi nafurahia sana kuona umenifikisha 100K. It was a, naweza sema ilikuwa ni safari ndefu kuona nimefikia hapo, nasema ni God, na pia nawaambia muendelee kunisubscribia na pia mkumbuke Anita Dave tumfikishe 100K subscribers, si ndio? Sasa tumemfikisha half of it, na pia na hope tutamfikisha maybe with the course of the next week, si ndio guys? So watu wangu, nimeitwa na madam yule wetu, na nikimwangalia naona we sijui niseme nini, but guys, hii ni mambo za familia, si mnaelewa? Lazima pia tunapea mtu nafasi, anatueleza anataka tumsaidie vipi, na penye sisi tutaweza kumsaidia manzi, na letu inakuanga ni kutafuta amani. That is our aim or our motto. Senior Dave motto ni kutafuta amani na kurudisha amani kama mwanzo, si ndio? Yes, madam, habari yako?
Sana sana.
Tulikuwa tunakuita nani? Jina ilisahaulika juu ya okay, naitwaje?
Lucy.
Oh, ni Lucy.
Mm.
Yes, Lucy Wabaji.
Mm?
Wabaji.
Salama.
Uko salama?
Mm.
Hata mimi niko poa. Pole sana kwa venye umekuwa ukinitafuta haunipati. Nimekuwa busy busy kidogo hapa na pale, but leo nimepatikana. Yes. What's up, breathe in and out. Naona ni kama uko na stress, sijui sielewi. Katoto kanaitwa?
John.
Kanaitwa John.
Mm.
Okay. Yes, niambie Lucy. Umekuwaje?
So, mi nimekuwa na stress sana since juu kulikuwa hadi na drama by the way.
Nakumbuka by the way.
Sijui nisemeje.
Mm. Tangu ile siku tulikuwa na wewe.
Sijui nisemeje. Eh.
Okay.
Tangu hiyo siku mi nilienda nyumbani na sijawahi muona tena.
Okay, so wakati tulitoka kwa nyumba kwani kuliendaje?
Tony,
Juu mimi nilisikia umesema mtaenda pamoja. What happened?
hatukuenda pamoja.
Mm.
Yeah, tulifika na huko kwa barabara, akaanza kunigombanisha, akakasirika, tukapata, kila mtu akaenda zake.
Mm. Aya, eh.
Eh.
Kwani okay. Juu mimi si niliongea na Tony na akaniambia wewe ni mke wake na ameamua kuchange, ataachana na mambo mingi ya dunia na atakurejea na mrudi Mombasa. Kwani kuliendaje?
Tony hawezi kuchange. Hawezi kuchange hata kidogo kwa sababu hiyo siku si nilikuwa nimekwambia haezi hadi apologize.
Mm.
Haezi haku apologize, alienda akatuacha.
Mm.
Na mi nikaona juu sasa ameniacha nifanye aje? Ameniacha kwa barabara peke yangu, nifanye aje? Nika home, mi nikaenda nyumbani.
Eh.
Eh.
Okay.
Juu sikuwa na otherwise.
Haukuwa na otherwise.
Sikuwa na otherwise.
Mm.
Sasa nilisikia kona zake.
Mm.
Alafu unajua tuligombana sana.
Okay.
So mi nilimruhusu aende ndo at least nijaribu kuheal juu nilisikia vibaya sana.
Mm. Mm.
Sikuamini. Sikuamini, lakini nilikuwa tu nafikiria hivyo kunaweza enda hivyo.
Mm.
Nilikuwa nafikiria kunaweza kuwa ni ukweli. Juu unajua memes nazo zikuangi za uongo most of them. So, ukisikia pahali umma unasema kuna jambo unapatanga ni ukweli.
Kweli.
Unapatanga sometimes ni ukweli.
Mm.
Eh.
Okay. Na kutoka hiyo siku mumeweza kuongea na Charity, na Tony tena?
Kama vile tu nilikuambia nampigia simu, hanichukulii. Haki sijui nifanye aje, hanichukulii simu. Hata baada ya kugombana nikaenda nyumbani nikafikiria anaweza nipigia simu, wapi, hakunipigia. Nikakaa, nikampigia, hakunichukulia. Most of the time inakuwa mteja. Ama ikikuwa on, nikimpigia hanichukulii. Think anaiangalia tu.
We? Nilisikia ukisema ulikuwa umetoka Mombasa. Na nimesikia tena ukiniambia ulitoka ukaenda kwenu. Ama ulienda wapi?
Nilienda kwetu. Nilienda tu home. Juu wenyewe hadi niliona kukaa hiyo kwa hiyo nyumba ni stress, ni stress tupu, ni mimi na watoto, hakuna chakula, inabidi tu niende nyumbani. Sikuwa na pesa, pesa yenye nilikuwa nayo ni za kunifikisha hapo na kwenda nyumbani peke yake.
What about your parents ama wazazi wa Tony? Mmeweza kuwasiliana na wao kuongea, maybe waambie like waongeleshe Tony, wajue venye itakuwa, maybe mkae na kikao waseme ni kwa nini anakufanyia hivyo.
Hapana.
Hujaweza hata kuambia wazazi wako what happened?
Sijaweza kuwaambia.
Ah, okay.
Lakini mamangu alikuwa ameniuliza. Lakini namwambia nimekuja tu kutembea. Ndio unaweza sema aje? Akiniuliza, kila akiniuliza namwambia nimekuja tu kutembea. Nasikia vibaya sana. Nasikia vibaya sana.
Pole Lucy. Okay. Umeweza kuongea na maybe na wazazi wa Tony?
Hapana.
Hata kama ni maybe masista wake, hakuna mtu umeongea naye?
Sijaongea na mtu.
Hakuna mtu hata amekupigia after maybe ameona video?
Kai, wacha nikuambie, Dave. Stress yenye nimekuwa nayo hadi sijui kama naweza kuongelesha mtu saa hii.
Ah, huyo mtu mwingine ako wapi?
Ako home kwetu.
Okay. Naona umenitafuta siku 3 sasa. Hebu niambie, kwani unataka Senior Dave tukusaidiaje?
Nataka unitafutie huyu Tony. Ndio tujue what next. Na nijue anataka aje. Kwa sababu sijui huyu mtu anataka aje. Mtu sijui anataka aje, Dave. Guy. Dave, si uniambie venye naweza fanya haki. Naweza fanya aje?
Mimi naweza kuadvise, eh? Sometimes tunaambiangwa ni poa kujaribu kwa sababu nasikianga wakisema the clever woman ni mwenye anajenga boma yake.
Naijenga aje niambie? Naijenga aje?
Nikiona unajaribu kuijenga kwa sababu wakati unanitafuta ndio niongee na bwana yako, ni kuonyesha unataka kuijenga na mawe.
Dave.
Na mimi siwezi kuambia tuibomoe. Ile kitu mimi nitakwambia tuongeze cement, tuongeze mchanga ndio ikue firm. Si ni kweli? Najua unajua foundation yenu naiona hapa na nikiangalia watoto najua foundation guys iko. Mimi nasema ni asanti kwa kukuwa na watoto wa Tony. Ile kitu nitakwambia ni ujipe nguvu, pray hard na mambo itakuwa sawa, kwa sababu mambo ingine inafanyikanga unapatanga maybe ni shetani anataka kukuharibia maisha, si unaelewa hivyo? So don't give up, ama ifike pahali uanze kuona like kweli venye ungetaka.
Mimi already nimesha give up. Mimi nime give up kulingana na mateso yenye nimepitia. Nime give up.
Okay.
Nasikia ku give up.
Don't give up mama, kwa sababu there is God. You believe in God?
Yes.
Kama una believe there is God, kila kitu itakuwa sawa. Na ukiangalia kwa nini unaamua kwanza kutaka kurudiana na Tony saa hii? Si kwanza ungempea ka time maybe a come to his senses, aone penye anakosea ndio maybe mambo ikuwe rahisi tafadhali.
Naweza mpea time. Naweza.
Unaweza?
Lakini sasa watoto wanauliza daddy ako wapi? Nakosa la kuwaambia.
Dadi yako wapi? Mm.
Yeah.
Okay. Ah, mi naweza kupea hii fursa.
Mm.
Uchukue simu, uangalie kamera, uongeleshe Tony before nijue venye nitamreach out. Si ni sawa? Shika simu, muongeleshe kwanza.
Tony, kama unanisikia, naweza penda kujua venye unaendelea kwanza. Na unichukulie simu at least tuongee kwa sababu bado mimi nakupenda. Tafadhali Tony, usikubali watoto wateseke. Ama unataka tutengeneze hii boma aje? Please, kuja turudishe nyumbani kama awali, kama venye tulikuwa kitambo. Tafadhali. Nataka ujue kwanza kabisa bado mimi nakupenda. Na watoto wanakuhitaji. Tafadhali rudi tu. Tuongee. Ama uchukue simu tuongee.
Director, nisaidie na simu. Sawa sawa. Mama, just au na pia uombe God atakusaidia. We, sawa. Mr. Tony, umeamua tumpigie simu, si ndio?
Yeah.
Okay. Niwekee namba ya Tony hapo. Ndio. Na sasa nikuulize, Mombasa hukuwa na kazi? Maybe alikuwa amekuwekea?
Hakuwa ameniwekea kazi, nilikuwa naenda vibarua hapa na pale za kufua nguo.
Eh, juu nilisikia hadi kwa simu ukinipigia ukiniambia kuna venye hadi nyumba ilifungwa ndio ukaamua kutoka huko kabisa, ni kweli?
Yeah. Eh.
Mm.
Mm.
So vitu hata zako ziko huko bado?
Bado vitu ziko huko.
Mm.
Eh.
Umeweka tu. Director. Acha tupige simu ndio tusikie venye itakuwa, si ndio?
Mm. Mm.
Yeah. Wewe unajaribu kumpigia achukui.
Anichukulie.
Hii simu ya Annita Dave nayo bana sielewi. Kwa mteja hii. Hii Tony amefunga simu. Hmm? Director, weka kwa bag. Naona hiyo inasubua. Aha. Sijui ni kwa nini haingii. We, nimeingia. Acha nisiweke hiyo juu ya copyright. Right? Utaongea naye ama niongee naye?
Ongea na yeye.
Jua namba yake. Director, huwa tunaficha namba aje? Acha ni tufiche. Hebu niweke venye unafichanga namba. Ndio naona.
Ui Ngai wakwa, Ngai wakwa ndakũhoya, ndagũthaitha Mwathani.
Jehova harũrũka Jesu mũrita wa Daudi.
Harakisha director.
Ngai njiguĩra tha Mwathani ndagũthaitha. Ngai wakwa cokia mũthuri wakwa mũciĩ ndagũkaĩra. Ngai Mwathani Jehova Jireh. Oi Ngai, oi Ngai wa Isiraeli Mwathani mwega na mũtugi. Ngai, oi Jehova Jireh Mwathani mwega Ngai wa Isiraeli ndũharũrũke. Ngai wakwa.
Guys, we are trying our best to find tuone kama tutapata Tony. We are trying our best. Mr. Tony, rudi nyumbani baba. Your wife need you very much. Don't fail us, man. Rudi nyumbani, rudi nyumbani. So hata hujui kwenye yako. So hata hujui kwenye yako. Okay. So nimpigie. Hello. Hey, my friend.
Yes, Mr.
We, umenitupa aje bana mpaka nashangaa.
Bana wewe ndio umenitupa bana wewe, hata nilikuwa nilishindwa kwani uliachilia hii maneno.
La, sijaachilia. Unajua wakati tulifukuzwa huko, sijui venye kulienda, ni sijakuona latest.
Ehe. Eh. Enyewe hata mi nimekawia, mi niko tu huku tu around. Nilikwambia kuna pale naenda.
Aya, bado hujaenda?
Bado sijarudi.
Eh.
Eh.
Hata nilikuwa nataka ukuje studio, though nilihama ile studio ulikuwa unajua.
Eh. Eh.
Niko nyuma wa Catholic Church hapa nyuma. Sijui kama unajua huku sana.
Eh, oh. Nikidhani hapo napajua hapo.
Si ukifika hapo kwa main ya hii church ya Catholic unistue, kuna mambo mawili nataka tuongee.
Haya, ni sawa.
Si ndio?
Sawa sawa.
Okay.
Ah.
So guys, nasikia Mr. Tony amechukua simu. Thank you to God kwa sababu nimeanza kuona mwangaza. Niambia pia ametaka tuongee mambo mawili matatu, na sisi ni akina nani? Si yetu inakuanga tu ni kujaribu juu chini, we try our best kuleta amani, kwa sababu most of the loyalty test inakuanga ni kutafuta amani. After watu wasakosana, maybe unajaribu kuwarudisha nyumbani, unaonyesha this is the way, na mimi hapo ni mimi ni kiboko yao, si ndio? So itabidi tumngoje kiasi, ningoje juu nimemwambia akifika, in case anipigie akuje ndio waweze kuwasiliana na wife yake, ama ni aje?
Kweli.
Si ndivyo? So my director, kwanza utakati kiasi then tuone venye itakuwa. Tumngojee apige simu, akikuja tusikie opinion yake ni gani. We love you guys, we salute you man.